Hadi 27. Pointi yangu iko katika Yohana sura ya 6 mstari wa 52 hadi 59. Neno la Mungu linasema, basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wangu, mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Hapa nimejifunza kwamba tukinywa damu ya Yesu ambayo inakuwaga ile ambayo tunakulaga mkate, tunasemaga ni meza ya Bwana. Ukila hiyo mkate wa Yesu na kunywa damu yake utakuwa na uzima wa milele, na yeye atakaa kwako milele na wewe utakaa kwake milele. Na ukinywa damu yake utakuwa na uzima wa milele, naye atakufufua siku ya mwisho. Amen.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yake. Wangapi tumemwelewa?